Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuona zile video za Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wakiwa wanakatiana mabuno na nini, unajua zile mabuno na nini. So Juma Lokole amekuja hapa na kuziposti hizo video, alafu nakuja na kuandika hapa bonge la caption. Bonge la caption. Unaambiwa bwana, Iringa sasa hivi mambo ni moto. Watu wanakatiana mabuno si poa. Watu wanakatiana viuno si poa. Juma Lokole akaja akasema kwamba tu mtangoja sana anguko lake Zuchu. Kwa viuno hivi na ulimi huu, aisee, mtamuita sana king'ang'a. Mtoto fundi huyo bwana, kanyosha mikono juu. Mtangoja sana anguko la Zuchu. Kwa viuno hivi na ulimi huu mtamuita sana king'ang'a, mtoto fundi bwana. Yakaja akasema kalivyo kabaya kila kitu do. Yakaja akasema kwamba wewe una uzuri gani kwani? Kwa sababu kwamba sina kibiongo wala sifanani na kibwengo kama hicho cha Unguja. Yakaja akasema kwa hiyo wewe unajiona ni bora kwa sababu ya hilo wowowo lako. Anasema kwamba kabaya lakini kanawaumiza roho. Kwa sababu kwamba sasa mnataka tuseme mzuri, nyie dhambi za lazima hapana. Huyu Zuchu ni mbaya, tena ni mbaya tena. Kama kazaliwa kabla ya muda wake, hakuna chochote. Hakana chochote kama kamtu kakufikirika, kanatisha kakutishia watoto jamani. Acha tu nisiendelee kusoma hapo kwa sababu kuna mambo mazito. Kwa sababu kwamba yeye mwenyewe anatamani asiendelee kumpamba hivi. Maana sasa hivi anachoogopa Zuchu sio kuchitiwa tu, bali anaogopa aibu ya kuachwa. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba ye mwenyewe anatamani kweli kweli Juma Lokole asiendelee kumpamba kwa sababu sasa hivi haogopi aibu ya kuchitiwa, bali anaogopa aibu ya kuachwa. Kwa sababu kwamba na huyu ndo atakuwa wa kwanza kumchamba. Sema Zuchu asijerogwa akabeba mimba akazaa. Yakaja akasema kwani anaogopa atatoka vipi WCB? Kwanza anaogopa atatoka vipi WCB? Lazima ajikaze sana ise. Kwa sababu kwamba Zuchu endelea kuwakera, fight for what makes you happy. Anasema hata ukiitwa king'ang'anizi, cause life is short. Yakaja akasema kwamba kumbe kuna time unakuaga na akili, ngoja ni kufollow. Yakaja akasema pia kwamba yeah, anasema kwamba haters jamani wanaweza kasababisha mtu akapata depression. Kwa sababu kwamba true kabisa, aishi maisha yake. Hawa haters hawa waacha tu waongee. Anasema kwamba just see the way wamefanya Tanasha Donna Oketch amejibana, angeweza kujiachilia cause ameogopa kusemwa, anajipendekeza. Huyu akaja akasema kwamba hakuna ubishi, watasema mpaka Huyu akaja akasema kwamba wangempumzisha tu dada wa watu jamani. Da, ya Tanasha Donna Oketch birthday ya mtoto wake, lakini ilikuwa kama sio ya mtoto wake maskini. Yaani kutu alikuwa anamsema Tanasha badala ya mtoto. Kwa sababu kwamba halafu napenda the fact that this time Diamond Platnumz hawa kwamba halafu napenda the fact that this time Diamond Platnumz girlfriend involved in Zuchu Swahili mwenzao tena Mzanzibari. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiuno kigumu kama uchumi wa Tanzania bwe. Huyu akaja akasema kwamba bora uchumi kuliko kiuno chake, kinabidi ajifunze zaidi. Kwa sababu kwamba hiyo Georgia sasa siangeitema jamani, ndo atumbuize kwanza. Huyu akaja akasema tunajua Juma Lokole unampenda sana Zuchu, lakini unakuwa ibilisi muda mwingine bwana. Zuchu kapenda kweli kweli, I love the outfit, makeup kapendeza kweli kweli, kipochi tu sijaelewa ila fresh tu. Yakaja akasema kwamba wanashuka jukwani wameloa. Yakaja akasema kwamba eti king'ang'anizi, kuna king'ang'anizi kama Zanzibar Australia na mtoto aliyezaliwa nje lakini bado kwamba eti king'ang'anizi, kuna king'ang'anizi kama Zanzibar Australia na mtoto alizaliwa nje lakini bado tu yumo, na hereni chumbani lakini bado tu yumo, na 40 za wanawe wakiwenzie wanamtunza lakini bado tu yumo.
Anasema sijaona bado tukio linalofanya Zuchu mpaka aondoke kwa Diamond Platnumz na kumuita king'ang'anizi. Wote ni choyo, chuki na roho mbaya zinawajaa, zimewajaa. Pambana, usimuache, usisikilize pumba za watu waja wenye roho mbaya, hawapendi kuona mazuri ya wenzao. So huyu hapa ameorozesha vitu ambavyo Zari Boss Lady alishagafanyiwa na Diamond Platnumz. Anasema mtoto alizaliwa nje lakini bado tu yumo, manake na yule Dylan. Anasema Helena akazikuta chumbani za Hamisa Mobetto lakini tu bado yumo. 40 Hamisa Mobetto pia alienda na akamtunza pesa Zari Boss Lady, ilikuwa ni 40 ya Tifa. Yakaja akasema mbona kama unajitekenya alafu unacheka mwenyewe. Yakaja akasema kwamba sijakutagi mie, kwa sababu kwamba Hamisa ndo king, angalia ruba wewe. Yakaja akasema kwamba kabisa uking'ang'anize Promax, huyo inajulikana kabisa huyo Hamisa, na usikute kumzungumzia na sikutaka kumzungumzia kwa sababu alikuwa ni wasiri, ila Zari Boss Lady uhusiano wake ulikuwa ni wa wazi na alikuwa anatendwa wazi. Kwa sababu kwamba which Zari are you talking about? Ama tukurudishe Valentine Day Februari 2017 alipopewa ua jeusi, hata kwa bwana wake alitoka cause of domestic violence. So please, anasema kwamba tusifu tu Zuchu bila kumsema Zari Boss Lady vibaya. Please, cause we love Zuchu too. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwenye ung'ang'anizi Zari na Tanasha uwatoe kabisa, maana hata huyo mtoto aliyezaliwa nje alikanwa live toka yupo tumboni. Kati ya wanawake wote wa Mondi hawajamfikia Hamisa. Miaka 10 ya uking'ang'anizi, matukio live anapigwa toka enzi za Wema Sepetu mimba hadi mtoto akakataliwa na bado akaenda kuroga ili aolewe. Na huyo huyo Mange Kimambi anayemuita Zuchu king'ang'anizi ndo alikuwa anamsupport Hamisa aendelee kumng'ang'ania Diamond Platnumz. Huyu Zuchu hajamfikia Hamisa Mobetto kwa uking'ang'anizi hata robo. Kama kukanwa, Hamisa Mobetto alikanwa hadi mtoto wake, na Zuchu kasasema king'ang'anizi anajulikana ila hatajwi na Mange Kimambi.